Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji, katika kipindi chetu cha leo tunapenda kuzungumzia mada moja ambayo itahusiana na chanzo cha kuzuka makundi ya Kiwahabi, makundi ambayo imekuwa ni tatizo katika mujtamaa wa Waislamu. Ikiwa tumebakisha siku chache kuingia katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao amezaliwa ndani yake kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni imani yangu kuwa wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kote ulimwenguni wamo au tayari wamekamilisha maandalizi ya kusherehekea kuzaliwa kwake. Wakati wapenzi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiwa wamekamilisha maandalizi ya kusherehekea kuzaliwa kwa bwana mkubwa huyo, wapinzani wa Maulidi, wapinzani wa sherehe za kumwadhimisha Mtume, nao wamezidisha harakati zao katika kuhakikisha kwamba wanaeneza propaganda zenye kuharamisha sherehe hizo za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuki hii ambayo imeenea takriban katika mataifa yote ya Kiislamu imesababisha mgongano mkubwa miongoni mwa Waislamu. Hata wamekuwa wakijiuliza, hivi ni hakika kuwa kusherehekea siku aliyozaliwa Mtume ni haramu wala si haramu? Muhimu kuliko yote ni kutambua, jambo la muhimu ni kutambua kwamba je, kundi hili limeanza lini, linatokana na nini, nani kiongozi wake, na nini maslaha ya kundi hiki na kimeanzia wapi? Katika mada yetu ya leo tutaelezea namna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokitabiri kikundi hiki na wapi kitakapotokea na nani atakayekuwa mwanzilishi wa kikundi hiki, ili Waislamu waweze kupata nafasi ya kujua kama kweli ni hakika wao wana haki ya kufuata kikundi hiki au ni wajibu wao kujitenga mbali na watu hawa ambao wanadhihirisha chuki kwa Mtume, japo kuwa maneno yao yanaonyesha kwamba wao ni Waislamu kama tulivyo sisi. Na kikundi hicho si kingine bali ni kikundi cha Mawahabi. Ndugu watazamaji, Mawahabi kama wanavyojiita wenyewe Ansar Sunna ni kikundi cha watu ambao wenyewe wanajiita au kujifanya kuwa wao ndio Waislamu peke yao na wote wasiokuwa wao ni makafiri na wanaostahili kuuliwa. Lakini kwa hakika kundi hili ni genge lililojiandaa na kusimama imara kabisa kuupiga vita Uislamu kwa hali na mali na kuvunja hadhi na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa ni pamoja na kuwatukana, kuwakashifu maimamu, kuwakufurisha Waislamu wote wa madhehebu ya Kiislamu na kuziponda ponda jitihada sahihi za wanavyuoni wetu. Madhehebu ya Wahabi toka yalipoanzishwa yapata miaka 286 iliyopita yamekuwa ni chanzo cha kuenea kwa faraka, fitna, chokochoko miongoni mwa Waislamu mahala popote duniani. Madhehebu yenyewe ni ya uzushi na lengo lake ni kueneza upotovu. Ni jambo la ajabu kuwa hakuna wakati wowote na mahala popote ambapo mawahabi wamejishughulisha na swala la kuhakikisha umoja wa Waislamu, na badala yake imekuwa ni sherehe kubwa sana kwao pale Waislamu wanapokuwa katika magomvi, wakapigana, wakauana, na hasa wao wenyewe wameunda vikundi ambavyo vimekuwa ni tatizo la kiusalama katika nchi na mataifa yote duniani. Matoleo ya vitabu vya mawahabi yanajihusisha zaidi na kuyakashifu madhehebu ya Waislamu wengine kuwa ni ya upotovu na ya ushirikina, na kwamba hakuna Uislamu safi isipokuwa ni Uwahabi tu, ambao ni madhehebu mapya ya uzushi yaliyoanzishwa na kufundishwa na shekhe aliyeitwa Muhammad Abdul Wahhab, shekhe kutoka Najdi, Na kusimamiwa kuenea kwake kwa nguvu za dola ya kikoloni ya Uingereza kwa kushirikiana na amiri wa Daria Muhammad bin Saud wa ukoo wa Bani Hanifa, kikundi kilichokubali utume wa uongo wa Musailama al-Kadhab. Mawahabi kwa kusomeshwa, kuandaliwa na kusimamiwa na Saudi Arabia wamefanya Waislamu wa madhehebu mengine yote ya Kiislamu kuwa maadui, na wakati huo huo imewakumbatia maadui wa Uislamu kwa mapenzi na utii kama vile Marekani, Israeli na Uingereza. Hakuna nchi, mji au kijiji chochote ambacho Waislamu wa madhehebu mbalimbali wamekuwa na wanakishirikiana kwa pamoja toka zamani, isipokuwa hapana budi wafarakane endapo mhubiri hata mmoja tu wa Kiwahabi ataingia mahala hapo. Kundi la Mawahabi ni mfano mbaya sana katika vikundi vya kiimani lisilokuwa na uvumilivu juu ya imani ya Waislamu wa madhehebu mengine, sija kuambia wale wasiokuwa Waislamu. Wahubiri wao si tu kwamba wamepatiwa mafunzo ya kutosha kuwababaisha, kutia ususuavu wa moyo na upotovu watu wenye elimu ya chini na kupandikiza chuki mbaya dhidi ya Waislamu na waumini wa dini nyingine, bali pia wanapatiwa mishahara mikubwa katika kueneza kazi hiyo. Sasa kabla hatujaenda mbali, tutazame neno Wahabi. Tunasikia kuna watu wanaitwa mawahabi. Wengi wengi wetu hatufahamu Wahabi maana yake ni nini, Uwahabi ni nini, huyu anayeitwa Wahabi ni nani? Neno Wahabi limetokana na jina la Abdul Wahabi ambalo ni jina la baba wa Sheikh Muhammad Abdul Wahabi ambaye ndiyo mwanzilishi wa kikundi hiki cha ghasia. Wale wanaofuata itikadi yake potovu ndio wanaoitwa mawahabi. Wanavyuoni wengi wamechagua wafuasi hawa wa itikadi potovu waitwe kwa lakabu hiyo kwa sababu wanaona kwamba isingekuwa wepesi kuwaitwa Muhammadia kama lilivyo jina la kiongozi wao, kwa sababu jina hilo ni jina la mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isingeyumkinika watu wapotovu kama hawa wanaopotosha mafunzo yake wachukulie jina lake kuwa anwani ya uharibifu wao. Muhammad Abdul Wahabi ni nani? Yeye ni Muhammad bin Abdul Wahabi bin Sulaiman bin Ali bin Muhammad bin Ahmed bin Rashid wa kabila la Watamimu. Baadhi wanasema alizaliwa mwaka 1111 Alhijria, lakini wafuasi wake kama Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anaamini kuwa Muhammad Abdul Wahabi alizaliwa 1115 Hijria sawa sawa na 1703 AD. Alizaliwa katika mji wa Uyaina mashariki ya Hijaz katika nchi ya Najdi, yapata kilomita 70 magharibi ya mji mkuu wa sasa wa Saudi Arabia unaoitwa Riyadh. Zipo hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazotabiri juu ya fitna na balaa litakalotokea katika dini ya Kiislamu kwa kuletwa na mtu kutoka katika mji wa Najdi. Kwa ulimi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwita mtu huyu kuwa ni sheitani. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sayadhharu min najdi shaitanu tatazalzilu jaziratul arabi min fitnatihi. Bwana Mtume anasema atakuja tokea sheitani kutoka katika nchi ya Najdi, litatikisika bara Arabu kutokana na fitna ya mtu huyo. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu chake kidogo alichokiita Sheikh Muhammad Abdul Wahabi, aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia na naibu mkuu wa chuo kikuu cha Madina, Sheikh Abdul Aziz bin Baz ameandika juu ya maisha ya Sheikh Muhammad Abdul Wahabi, ikiwemo kukosana na baba yake mzazi aliyemzaa kutokana na kutofautiana kiimani. Sheikh Ibn Baz alikuwa mufti wa Saudia kuanzia mwaka 1993 hadi pale umauti ulipomkuta mwaka 1999 akiwa mjini Maka. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, alfitnatu min hahuna min hahuna, wa ashara biyadihi sharifati ila almashriq. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fitna itatokea, fitna itatokea, fitna kutoka huko, huku akiashiria biyadihi sharifati ila almashriq, akiashiria kwa mkono wake upande wa mashariki.
Ni vizuri kutambua kwamba unapokuwa Madina, kasdi ya Mtume akisema mashriq alikuwa anakusudia Najdi, na huko ndiko alikotoka huyu anayeitwa Muhammad Abdul Wahhab, kiongozi wa kundi la Mawahabi ambao sasa wanatoka povu midomoni mwao katika shughuli yao waliojipa ya kukataa watu wasikusanyike, wasimsifu wala wasimtaje Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ra'sul kufri qibala al-mashriq, anasema Mtume, na hii ni riwaya ya Muslim, ni hadithi sahihi, inapatikana kwenye Sahihi Muslim. Bwana Mtume anasema ra'sul kufri qibala al-mashriq, kiini cha kufuru kitatoka katika mashariki ya nchi hiyo, na mashariki tunayoitaja kila wakati ni Najdi. Naam, hakuna mwanachuoni yoyote aliyewahi kuwakufurisha Waislamu wengine waliokuwa kabla yake au waliokuwa zama zake isipokuwa Muhammad Abdul Wahhab. Muhammad Abdul Wahhab aliwakufurisha Waislamu wote kwa miaka 600 kabla yake, kwamba wote walikuwa ni washirikina, walikuwa wakiabudu mizimu, wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, isipokuwa Waislamu ni wale tu ambao yeye amewahubiri mahubiri yake na akida zake wakakubaliana naye. Hao ndio Waislamu. Na waliopinga akida yake wote aliwakufurisha, na aliyewaweza kuwapata mkononi aliwaua. Muhammad Abdul Wahhab amemwaga damu za Waislamu wengi sana kwa maana tu ya kukataa yale ambayo yeye anaamini, akitaka kuwalazimisha watu waamini yeye anavyotaka. Najidi ndiko alikozaliwa Muhammad Abdul Wahhab, na Mtume wa Mwenyezi Mungu alikataa kuiombea hiyo nchi ya Najidi. Alipozaliwa Muhammad Abdul Wahhab, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kupaombea dua katika mji huo, akisema kwamba katika mji huo ndiko atakapotokezea mtu ambaye atawadhuru Waislamu, atawavuruga Waislamu, atawasaliti Waislamu, ataleta chuki baina ya Waislamu na hata itafikia machafuko makubwa baina ya umma wake kutokana na mtu huyo. Katika hadithi hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, Ewe Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika nchi yetu ya Sham na Yemen. Qalu wa fi najdina ya Rasulullah, waliokuwa karibu yake Mtume wakisema, Mtume wa Mwenyezi Mungu, iombee vile vile na nchi yetu ya Najdi. Fakarara thalatha marati yad'u lishami wal yaman wa hum yaquluna wa fi najdina, faqala fi rabi'a tilka mawadhi'u zalazili wal fitani. Akasoma dua hiyo mara tatu, na kila anaposoma watu wa Najdi waliokuwepo pale wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam aiombee na nchi yao. Mara ya nne Bwana Mtume akasema tilka mawadhi'u zalazil wal fitan, hiyo ni nchi ambayo italeta mtikisiko na fitna kubwa katika ulimwengu, na ndio hii ambayo tunaiona. Wakati watu wanajiandaa, wanatoa kila walichokuwa nacho, wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya sherehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakisherehekea kuzaliwa kwake, wakiadhimisha kuzaliwa kwake, wakitaja utukufu wake, sifa zake, mwenendo wake na namna alivyoishi na mafunzo aliyoyafundisha. Kuna genge la watu ambao shughuli yao wao ni kuwakufurisha watu wanaofanya mambo haya, na hilo ndio kundi linaloitwa Wahabia, na huyo ndio kiongozi wao aliyetabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu huyo atakuja kutokea. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hiyo tuliyoitaja, ambayo imepokewa na Imamu Bukhari katika hadithi namba 7094, na vile vile Imamu Muslim ameipokea katika Sahihi Muslim hadithi namba 2905. Ina maelezo kama hayo ambayo tumeyatoa, na Bwana Mtume amezidi kukariri, ameongezeka jambo pale. Katika hadithi hii ya pili kuna jambo limeongezeka. Katika mara ile ya tatu anasema hunaka zalazilu wal fitanu, kwamba huko Najdi ndiko kutaka kuanzia mtikisiko na ndiko kutaka kuleta fitna kubwa. Wa biha yatluu karnu shaitan, na huko ndiko kutakakotokeza pembe la shaitani. Wa biha yatluu karnu shaitani, na huko Najdi ndiko kutakakotokeza pembe la shaitani. Bukhari amepokea hadithi hiyo kwa 7094 namba, na huyo anayetajwa hapa ndio Muhammad Abdul Wahhab.
Na hawa wafuasi wake ambao tunawaita Wahabi, Wahabia, ni kwa sababu kwa wao wanafuata akida iliyopotoka ya mtu huyu. Sasa ili Muislamu usibabaike kutaka kuwajua watu hao ni namna gani, ni wana sifa gani, usikilize hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akitabiri sifa za watu hao. Tega masikio vizuri usikie hadithi hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yati fi akhiri zamani qaum hudathau asnani sufahau ahlami yaquluna fi qawli khairi albariya yaqtuluna ahli alislam wa yad'una ahli alawthan katha lihyatun muqassirina athiyab muhalliqina arru'us yuhsinuna alqila wa yusi'una alfi'la wa yad'una ila kitabillahi wa laysu minhu fi shay. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi alladhina yahmiluna hadhihi as-sifat yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramya fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Nasa'i wal Bayhaqi wa Abi Daud. Sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii tafsiri yake nini? Inasema, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuja tokezea watu katika zama za mwisho wakiwa vijana wadogo mabarobaro, wenye njozi za kijinga, wenye kusema maneno mazuri kutoka kwa mbora wa mitume, wenye kuwaua Waislamu na kuwaacha wenye kuabudu masanamu, wanafuga ndevu nyingi na kuvaa nguo fupi, na wananyoa vipara. Wana maneno mazuri lakini ni waovu kwa vitendo vyao. Wanalingania kufuata kitabu cha Allah lakini wao hawafuati yaliyomo. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa wale wenye sifa hizo kuwa wanaisoma Qur'ani lakini haivuki koo zao, wanachomoka katika Uislamu kama unavyochomoka mshale kutoka katika upinde. Popote mtakapokutana nao wapigeni vita, kwani kuna ujira siku ya Kiyama kwa mwenye kuwaua. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenye kunyoa vipara, wenye kufuga ndevu nyingi na wenye kukata nguo zao. Hakuna Muislamu yoyote ambaye hajui ni katika Waislamu gani wana mtu amenunua kanzu nzuri tu anaikata mpaka inafika magotini, anakuambia ndio sunna. Ananunua suruali nzuri tu anaikata mpaka inakuwa kama kaptura, anakwambia hiyo ndio sunna. Bali hata ipo misikiti wanafanya vitendo vya kihuni kabisa. Watu wanaingia kuswali msikitini, wanawakamata kwa nguvu, wana mikasi mle ndani ya misikiti, wanakata nguo za watu waliokuja kusali, kwa maana kwamba wanawaita wao ni wanawake, kwa nini wana nguo zimefika mpaka chini. Hawa ndio makundi ya mawahabi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muhalliqina ruus, ni vipi watakuwa wananyoa vipara. Na hivyo ndivyo alivyofanya Muhammad Abdul Wahhab. Kila mtu aliyeingia katika madhehebu yake wakati wa enzi zake alimlazimisha kukata nguo yake, na vile vile alimlazimisha kunyoa vipara, na vile vile alilazimisha watu hao wafanye mambo hayo kama shuruti katika shuruti za dini. Mawahabi kila mahala popote, chukua mfano Afghanistan, wanatawala hawa wanaoita Taliban na itikadi zao za ajabu kabisa, ambapo katika nchi yao ni lazima kila mtu afuge ndevu, anataka asitake, lazima afuge ndevu, na kama hakufuga ndevu basi hilo ni kosa. Lazima ufuge ndevu, na usipofuga ndevu unatandikwa bakora. Wanawake kusoma ni makosa, wanawake kufanya kazi ni makosa, kumbi za sinema zimefungwa. Badala yake wanahalalisha bangi na wanahalalisha mashamba ya kuuza madawa ya kulevya. Haijulikani ni kwa kufuata mfumo gani, haijulikani kwa kufuata mafunzo ya Uislamu gani ambayo yanawaruhusu wao kulima mashamba ya bangi na madawa ya kulevya, lakini wanakataza mtu asikose kuwa na ndevu wala kuwa na kanzu iliyokatwa vipande. Huo ndio Wahabi ambao ni lazima Waislamu tujiepushe nao. Wanatukana watu na kuwakufurisha watu wanaofanya maulidi kwa madai kuwa wako miongoni mwao wanaosema Mtu anayehudhuria katika maulidi ni sawa sawa na mtu aliyekwenda mahala panapoabudiwa mizimu. Ile maulidi ni chafu na haina maana, sawa sawa na mtu anayekwenda kuabudu mizimu ndio yule anayekwenda kwenye maulidi. Hawa watu ni maadui wa Uislamu, ni maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haiwezekani hata kidogo mtu Muislamu asikie jina la Mtume linatajwa, badala ya kumswalia akapata thawabu, badala yake anasema mtu atakayekwenda kwenye maulidi hiyo, basi mtu huyo atakuwa ni sawasawa ameabudu mizimu, ni mushriki na ni kafiri na damu yake ni halali. Katika hadithi za namna kama hii ziko nyingi. Miongoni mwa hadithi hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yakhruju unasu min qibali al-mashriq, watatoka watu upande wa mashariki ambapo ni Najdi. Wayakrauna al-Qur'ana, watakuwa wakiisoma Qur'an, la yujawizu taraqiyahum, lakini Qur'ani hiyo haivuki koo zao. Yamrukuna min ad-dini, watachopoka katika dini, kama yamruku sahmu min ar-rimya, kama vile ambavyo mshale unavyochoropoka kutoka katika upinde. Simahum tahliq, dalili yao na ishara yao ni kunyoa nywele, kuwa vipara. Tumeshaona kuwa kunyoa kipara ni dalili ya Uwahabi, kwani shuruti ni kwa dalili ya Uwahabi. Mtu kukata kanzu inakuwa kimini badala ya kuwa ni kanzu kama ilivyo dasturi. Hata huko Saudi Arabia kwenyewe hakuna mtu anayevaa kimini, lakini hapa kwetu tunakuta kila mtu anayejifanya kuwa yeye ni mtu wa sunna, wanajiita watu wa sunna. Sunna yenyewe ni kumkataa yule ambaye alizileta hizo sunna. Sunna yenyewe ni kuwachukia wale watu wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za kama hivyo ni nyingi, ndugu zangu Waislamu. Almuhimu, kitu ambacho tunachotakiwa kuelewa ni kwamba kundi hili ni kundi hatari, ni kundi baya, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kufuata kundi hili. Tujiepushe na kundi hili. Na wewe ndugu yangu ambaye umeingia katika Uwahabi, katika kundi hilo, kwa bahati mbaya hukutambua, jiepushe na ondoka mara moja katika kundi hilo, kwani kundi hilo litakufanya upotoke, litakufanya wewe uwe mbali na Uislamu. Uislamu unataka umoja, unataka kuhurumiana, unataka mapenzi, unataka mshikamano, unataka Waislamu wote kuwa kitu kimoja. Lakini si hivyo kwa mawahabi. Mawahabi maadui zao wakubwa kabisa ni Waislamu wenzao. Wakiingia msikitini, swala unayoswali wewe haiswihi, swala iliyo sawa ni ya kwao wao. Kila jambo ambalo Waislamu wanalifanya wao wanakuwa kinyume chao. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo limekuja kwa ajili ya kuleta faraka kwa Waislamu, na ndio hilo hilo kundi ambalo Wamarekani wamelitumia katika kuanzisha vikundi vya magaidi, vikundi vinavyovunja usalama na uthabiti wa usalama katika mataifa mengi duniani, na hivyo basi kufanya Uislamu kuwa na sifa mbaya hadi dunia inadhani kuwa vikundi vya kigaidi ambavyo vinajinasibisha na Uislamu kwamba ni kweli yale wanayoyafanya ni mafundisho ya Uislamu. La hasha! Uislamu haufundishi kumuua mtu kwa dini yake, kwa mali yake na kwa namna yoyote. Uislamu unafundisha kuwa dini ni jambo la khiari na kila mtu ana haki ya kuwa na imani yake. Hakuna mtu ambaye ana haki ya kumlazimisha mtu mwingine kuwa Muislamu kama anavyotaka yeye. Hii ni sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya kwanza ya kulieleza jambo hili. Katika vipindi vinavyofuata tutakuwa tukieleza kila moja ya jambo ambalo mawahabi wanalikataa ili kuleta faraka baina ya Waislamu, ili Waislamu wapate fursa ya kufahamu namna gani watu hawa wanajipenyeza katika safu za Waislamu ili kuleta mtafaruku na kuondoa umoja na mshikamano wa Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma huu ni mmoja. Kwa hiyo mtu yeyote anayejaribu kutaka kufanya umma huu tugawanyike, tuwe makundi tunayohasimiana, tunachinjana kama kuku, mtu huyo ni adui wa Uislamu, na kama ni wewe au ni mimi, tujirekebishe na turudi katika jambo lililokuwa na usawa. Katika wakati hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.